Naitwa Padre Jobi, paroko wa parokia ya Kizota, Dodoma. Tunayo furaha kubwa tulipokaribia kwa kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Tunaona kwamba ni jambo njema ambalo limefika kwa sisi sote na Wakristo wote, na sisi, wakati sisi tunapojua kwamba Yesu yule ambaye aliyetoka kutoka huko mbinguni amekuja anaishi ndani ya kila mmoja. Lakini hiyo Krismasi inatokea kila siku katika makanisa yote tunapoadhimisha misa takatifu. Kila siku Yesu anatelemka kutoka huko mbinguni, anakuja anazaliwa hapa juu ya altari. Jambo la furaha kubwa sana, na kila siku ni Krismasi kwa kila mmoja. Lile Krismasi jinsi sisi tunampokea pamoja na Christmas Father, pamoja na masherehe yake, tunapoendelea kumtangaza yeye Yesu Kristo, sisi tupokee ujumbe uliotoa na yule Yohana Mbatizaji, jinsi aliyosema kwamba Yohana Mbatizaji mwenyewe alisema kwamba jibadilikeni, acheni njia zile mbaya zenu, tembeeni katika njia iliyoonyeshwa na yeye Yesu Kristo. Kwa sasa sisi kila mmoja sisi tumepaswa kubadilisha maisha yetu na kutembea. Ndio Krismasi inatufundisha. Hata Christmas Father anasema vile vile kwamba jitayarisheni ili sisi tunaweza kwenda na kumpokea Yesu Kristo na kusherehekea Krismasi yenyewe jinsi inayotakiwa. Sisi tujiulize wenyewe kwamba kwa namna gani sisi tumejiweka kwa ajili ya kusherehekea Krismasi. Sisi tunajua kwamba wakati mwingine tunapenda kusherehekea na chakula na mavazi na mambo mengine ambayo yaliyopamba pamba, lakini sisi tujiulize kwa jinsi gani tumepamba mioyo yetu ili sisi tuweze kusherehekea Krismasi. Tunajua kwamba nyote sisi tuko tayari kumpokea Yesu. Tumpokee Yesu kwa furaha kubwa na amani, furaha ijae ndani ya mioyo yetu. Lakini amani sisi tunapata kwa kutokana na msamaha. Tukitoa msamaha, tukiwa na upendo, ndipo sisi tunaweza kuona kwamba ile amani inaingia ndani ya mioyo yetu. Tuendelee kumfurahia na Yesu Kristo, tuendelee kumpokea Yesu Kristo, na watakieni nyote Krismasi njema na mwaka mpya mwema. Asanteni sana.
Basi asanteni kwa zawadi ya kutuletea heri ya huyu mtoto kutoka Asanteni kutuletea baraka ya mtoto Yesu.
Mtoto Yesu.
Tiwatakie msafara mwema mnavyozunguka na parokia yenu na mnakofikisha ujumbe wa mtoto Yesu. Asante sana Baba Dekano, muendelewe Mungu kuwasindikiza pamoja na mtoto Yesu mnakozunguka katika safari zenu.
Asante. Asante.
Amina.
Basi tunashukuru kwa ujio wenu na zawadi nzuri ya Krismasi ya mtoto Yesu mliotupatia sisi mapadri na jumuiya yote tunayoishi hapa kanisa kuu. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mtoto Yesu aweze kuzaliwa katika familia zenu na mioyo yenu, awaletee amani, furaha na upendo. Tunawatakia pia sikukuu njema ya mwaka mpya. Basi Kristo azaliwe katika mioyo yetu kwa mwaka mzima utakaoanza, basi tuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu na jirani zetu.
Ninaitwa Olympia Mbunga, ni katibu wa parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya parokia yetu, kwani tunakiwa kila mwaka tunakuwa na matembezi ya Father Christmas tunapokaribia kusherehekea sikukuu ya sikukuu ya Noeli. Na matembezi haya ni kama mtangulizi wetu Mtakatifu Yohane Mbatizaji, maana tunatembea kila parokia, kila vituo vya wahitaji. Tunapokuwa tunatembea tunawakumbusha watu kwamba Christmas imekaribia, kwa hiyo watu wapate kujiandaa kwa kumpokea mtoto wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio malengo ya parokia yetu, kuwakumbusha waamini kwamba jamani, Christmas imekaribia. Na hata mitaa tunakokuwa tukipita kote ni kwa lengo la kuwakumbusha waamini kwamba kama kuna mtu alikuwa amejisahau, ili aweze kujua kwamba kumbe Christmas imekaribia. Ndio malengo. Kwa hiyo tunatangulia kuwakumbusha waamini wetu wakae tayari kumpokea mtoto Yesu siku ya Noeli. Hivyo basi tunawatakia kila la heri, tunawatakia kila la heri, Christmas njema na mwaka mpya mwema.